Nipo na Rupia. Rupia, pole kwanza na matokeo.
Ya, asante. Nashukuru pia kwa hiyo draw. Ya, hiyo point moja muhimu. Ndio.
Mchezo wa kwanza mliweza kushinda, mna alama 3 na huu mmeshinda, mmepata alama 1. Mchezo ulikuwa mgumu kwa kiasi gani? Tumeona ulikuwa unapambana sana na mwalimu alikutumia kama kwenye winga pembeni.
Ukiangalia mechi ya leo ni watu tunafahamiana vizuri, alafu pia Azam iko na watu experience. So mechi tulikuwa tunajua itakuwa ngumu. So tulikuwa tunapambana vyovyote vile. Kidogo tumepata hiyo point moja, tunashukuru.
Wakati tupo jukwani tumeona mlikuwa mnagusana sana katikati pale. Watu wengi walikuwa wanasema Rupia anacheza rafu, anacheza rafu. Ni aina ya mchezo ambao mwalimu aliwaambia lazima uguse sana kwa wachezaji wa Azam FC au kutokana na performance ya mpinzani wako uliokutana naye?
Amna, tuko tunagusana ile kwa kuumizana, ila ilikuwa tu tough basi. Ya, unamwendea tough yani kidogo punguze yani pace ya mechi vile inavyoenda. Ndio.
Mpaka sasa hivi nafasi unaiona kwa Singida kuweza matumaini ya kuweza kusonga mbele na kufanya vizuri na kuweza kunyakua kombe?
Kwa saizi bado tuna mechi moja tumebakisha. So I wish tutapata win ya. Ya, naiombea timu yangu ipate win kwa mechi na tutajikaza tulivyojikaza pia kwenye hii mechi. Haijakuwa rahisi, pia najua hii haitakuwa rahisi. Ndio.
Nakumbuka msimu uliopita tuliongea story nyingi sana kuhusiana na mambo mengi ya usajili na sasa hivi ni dirisha dogo. Tuendelee kumwona Rupia tabaki Singida, tukaona wachezaji wengi wanaondoka, kina Damaro wanaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, au Rupia bado yupo Singida?
Mtu kuondoka kwenda kutafuta changamoto pande nyingine, ni riziki yake imefika. So pia mimi wakati wangu ikifika nitaondoka. Ndio.
Lakini bado upo Singida.
Bado nipo Singida kwa sasa hivi.
Mimi nikushukuru na pole na mchezo.
Asante pia nashukuru.